Hamjambo, habari ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwa Dr. Wilson Swahili Channel. Majina yangu ni Dr. Wilson Tayo. Nataka niwaongoze katika maombi ambayo ni maombi ya mwaka mpya, maombi ya mwaka abeg, mwezi mpya, mwezi mpya, mwezi huu mpya. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo ni muhimu kuomba ili Mungu aweze kutujalia. Video hii itakuwa na siri ndani ya kufanya, siri ya kufanya katika siku hii ya kwanza na siku ya pili na ya tatu. Nimeshafundisha jana vile unafaa kufanya, lakini leo nimekuja na siri ingine ambayo nataka nifanye, lakini wacha kwanza nikuongoze kwa maombi ya mwezi mpya, alafu ufuate nyuma yangu vile ninavyoongea ndivyo na wewe uongee. Nyenyekea tu ufuate nyuma yangu, maana sifanyi jambo ovu au jambo mbaya, lakini nafanya tu jambo ambalo linampendeza Mungu na pia linabariki wanadamu. Fuata nyuma yangu, sema: Bwana Mungu, leo nakushukuru kwa siku njema ambao umenipatia. Bwana, umenijalia kuingia katika mwezi mpya, mwezi wa 10. Naomba ewe Yesu, mwezi huu wa 10 uwe wa baraka kwangu. Tangu siku ya leo tarehe 1 mpaka tarehe 31 ya mwezi huu. Baba yangu, ninaomba uniwezeshe kuwa na afya njema, kuwa na matatizo ambayo yamenisumbua ya mwezi uliopita yasiambatane na mimi katika mwezi huu. Shida nilizoziona katika mwezi uliopita, ninakuomba nisizione kwa mwezi huu. Madhara niliyoyapata yasirudie mwezi huu. Baba Mungu, yale mambo yaliyonitoa machozi katika mwaka huu uliopita na mwezi huu uliopita, ninaomba yasitokee katika mwezi mpya huu. Katika mwezi huu umenipa, naomba ujae mema, unipa afya nzuri na maisha marefu. Naomba magonjwa yasiwe sehemu yangu katika mwezi huu, wala yasikue katika jamii yangu. Naombea mke wangu au mume wangu au watoto wangu au ndugu zangu wa kike wa kiume, ya kwamba katika jamii yangu hakutakuwa na magonjwa mwezi huu. Baba Mungu, ondoa mashaka katika moyo wangu, ipachike imani iliyo hodari, nifungue macho ya kiroho na macho ya masikio ya kiroho mwezi huu wa 10. Niwezeshe Bwana kusimamia imani ulionipatia. Mafundisho haya yanapotokea katika mitandao chini ya mamlaka ya Yesu Kristo, kwa chaneli hii ya Dr. Wilson Swahili, naomba unijalie kuyaelewa. Nitakapoyafanya niletee faida. Nichukue hatua ya kutumia mafundisho yale. Geuza maisha yangu yawe ushuhuda. Geuza nyumba yangu iwe ushuhuda. Bariki kazi ya mikono yangu. Niondolee kung'ang'ana katika mambo ya fedha. Nifungulia malango ya fedha kutoka pembe kona za nne kona pembe nne za nchi. Ewe Bwana Yesu, uniokoe na unikomboe. Unipatie mamlaka juu ya nguvu za giza. Wachawi wote warogi wasiwe na uwezo juu yangu. Laana ya ukoo na laana ya kuzaliwa isiwe na uwezo juu yangu. Laana ya nchi isiwe na uwezo juu yangu. Laana zinazokaa katika mji ule ninafanyia kazi na ninaishi zisiwe juu yangu. Napokea mavumbi, utaokota mavumbi mahali umeomba ukiwa. Okota mavumbi sasa. Napokea mavumbi na mchanga huu.
Utaachilia heshima yangu na baraka yangu. Nitakuwa huru katika nchi hii na nitafanikiwa katika nchi hii. Huu mchanga na hii ardhi ya nchi hii itanikubali nifanikiwe hapa, na nitajenga na nitaendesha gari langu hapa, na nyumba yangu itasimama, na nitakuwa msaada kwa wengine. E Mungu, nijalie mavumbi haya yasinichukue kabla ya wakati wangu. Watu watakapookota miguu yangu kwenye mavumbi nimekanyaga, basi hiyo mavumbi mahali wameokota itakataa, wakitaka niondoke duniani haitakubali. E Mungu, nisaidie ifanikiwe mwezi huu, na nitakutolea ushuhuda na nikutumikie, kama vile unavyosema katika Ayubu 36 mstari ule wa 11, kama wakitii na kutumikia watashiba mema siku zao zote na watafurahia miaka yao, all the days of their life. E Mungu, unisaidie. Basi kama umeomba ombi hilo pamoja nami, na kubariki na nena baraka juu ya yeyote aliyesali na kuomba na kurudia maombi haya. Yale umenena yatokee kwako mwezi huu. Hii mbegu sijui hii mmea sijui kuita kwa Kiswahili, lakini Kizungu tunaita tu do as I say product. Do as I say plant. Hii ni mojawapo ya mimea ambayo tunatoa ile product ya do as I say, yani fanya vile ninavyosema. Sasa hii mmea ukiwa utaamka alfajiri na mapema, alafu uende mahali ambapo umemea huu mmea na kuweza uangalie vizuri. Unauona? Sijui kwa lugha ya Kiswahili, wapendwa mnaojua mnaweza kunisaidia, lakini tunaita do as I say plant ama cancer plant. Hii inatibu cancer. Hii. No, not cancer, beg. Please, pole. Asthma. Asthma plant. Asthma plant. Sasa unaenda asubuhi mahali ambapo umemea, usiung'oe. Chukua matawi 7. Haya tu matawi tu 7, 1, 2, 3 mpaka 7. Alafu uchukue mbegu 7 za algeta 7. Ukishachukua mbegu 7 za algeta na matawi 7, weka kwa mdomo utafune, alafu useme kile unataka. Ukimaliza tema nje. Nenda ukaongea na mtu ambaye alikuwa hakusikilizi, atakusikia. Nenda ukapigia mtu simu ambaye alikuwa hachukui, atachukua. Hakuna mtu atazuia hiyo ukifanya hivyo. Nenda kafanya hivyo ukaone ukuu wa Mungu. Mungu akubariki kwa kunifuata asubuhi ya leo. Nafurahi. Mungu ajalie baraka za mwezi mpya, na mwezi huu uwe na baraka, uwe na faida, mambo mema ya kufuate katika jina la Yesu. Asante.